Amir Mu'minin anatupa darsa nzuri, anamwambia mwanawe kwamba tambua kwamba yule ambaye anamiliki uhai huyo ndiyo anaomiliki umauti, ambaye uhai huu amekupatia, ambaye si mwingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yeye pia ndiye anayemiliki mauti yako. Kwa hiyo ondoa shaka, usiwe na hofu na chochote kwamba yule ambaye amekupa uhai siku akiamua atauchukua, au siku akiamua kukunyang'anya uhai huo anaunyang'anya, na hakuna mwingine mwenye kuweza kulifanya hilo. Na likikutokezea jiwe tayari Mungu ameshalikadiria na ameshalipitisha likufike. Wa anna al-khaliqa huwa al-mumit, muumbaji ndiyo mwenye kufisha. Wa anna al-mufniya huwa al-muid, na yule ambaye atatumaliza atawaondoa kila kitu katika ulimwengu, yule ambaye atasafisha ardhi, huyo ndo atakayerudisha tena mara ya pili. Almufniya huwa almuid, yule ambaye ataimaliza ardhi kwa kuwaondoa watu, yule ambaye atawamaliza watu watakufa wote, yeye baadaye atawarejesha mara ya pili. Wa anna almubtaliya huwa almuafa, nukta muhimu, yule ambaye anatupa mitihani, yule ambaye anatupa maradhi, yeye ndiye atakayetupa siha. Kwa hiyo tunapopata magonjwa, tunapopata mitihani mbalimbali, tukumbuke kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye ametupa mitihani hiyo, kama anavyosema ndani ya Quran, yeye ameumba umauti na uhai atupe mitihani, liyabluwakum, ili atujaribu, atupe mitihani. Kwa hiyo sisi tuko katika uwanja wa mitihani. Kwa hiyo yule ambaye ametupa mitihani, ambaye anatuletea maradhi, ambaye anatuletea umaskini, ambaye tunapata nini, ni mitihani ambayo tunajaribiwa. Je, tutamshukuru Mwenyezi Mungu au tutamkufuru kwa kile ambacho ametupatia? Wa anna almubtaliya huwa almuafa wa anna ad-dunya lam takun litastaqirra illa ala ma ja'alaha Allah. Anasema na hii dunia hii haiwezi kutulizana isipokuwa kwa yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyajalia, ameyaleta. Dunia hii itatulizana kutokana na mambo yale. Mambo gani hayo? Minan naamai, kutokana na neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo dunia inatulia. Pale watu wanapokuwa hawana matatizo, watu hawana shida, watu wametulizana, ni neema ya Mwenyezi Mungu, dunia inatulia. Lakini neema hii ikiondoka, inakuja mitihani, wal ibtila, mabalaa. Dunia haiwezi kutulia, lazima kuwe na vitu hivi, kuwe na neema, kuwe na mabalaa. Haya ndiyo mambo ambayo yanapatikana na dunia, haiwezi kubaki hivi hivi. Lakini mwisho waljazaa fil miadi, lakini vile vile malipo ya baadaye, mitihani ya hapa tunaopewa, mabalaa yanayotokea hapa, haya yote yatakuwa na malipo yake. Yule mtu ambaye amepewa mtihani wa maradhi akaondoka hapa na maradhi yale mpaka anakufa, kesho akhira Mwenyezi Mungu ataenda kumlipa kwa mtihani ule. Taban tunasoma katika vitabu vya akhlaq, mtu anapopewa ugonjwa na maradhi, baadhi ya watu wanasema kwamba ukipewa maradhi unaandikiwa thawabu. La, ukipewa maradhi unafutiwa dhambi, ni mtihani, unafutiwa makosa yako, unasamehewa makosa. Yani ule ni mtihani Mwenyezi Mungu anataka kukusamehe madhambi ulionayo. Ni kama moja ya yale mambo ambayo yanatufanya tusafishwe, tuandaliwe kwa ajili ya maisha ya baadaye, ili usende pengine Mwenyezi Mungu anakuandaa ukiingia kaburini uingie msafi. Kwa hiyo anakupa mtihani wa maradhi. Yale maradhi yanakuwa ni sababu ya kuondoshewa baadhi ya makosa, kusamehewa baadhi ya makosa, na hasa hasa yale yanayokupitikia shukurani, kumshukuru Mwenyezi Mungu, sio kulalamika, sio kuhuzunika. Na hii ni wasia wetu kwa wale wagonjwa wote ambao wanakumbana na maradhi mbalimbali, basi muda wote wao wanamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Kwa mtihani ambao anawapatia wa maradhi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.